Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaban amekishukuru Kituo cha Biashara cha Kimataifa ITC katika kuhakikisha wafanyabiashara wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wanapata uelewa na fursa za kufikisha bidhaa zao katika nchi za nje. Amesema hayo alipokuwa akizindua mafunzo maalum ya siku 3 yaliyokutanisha wafanyabiashara na taasisi za kiserikali yaliyoandaliwa na Kituo cha Biashara cha Kimataifa katika mradi wake wa Markup huko Marumaru Hotel Mji Mkongwe ndani ya jiji la Zanzibar.
Pia napenda kukishukuru Kituo cha Biashara cha Kimataifa ITC kwa kuandaa mafunzo haya kwa lengo la kuhakikisha Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wananufaika na uzalishaji wa bidhaa zao kwa kupata fursa ya uelewa katika kutafuta masoko ili kufikisha bidhaa zao kwenye nchi za Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla, pamoja na Umoja wa Ulaya. Ni muhimu kufahamu kuwa sekta ya biashara ina mchango mkubwa katika uchumi wa taifa, ambapo utazidi kuongezeka kutokana na uwekezaji katika sekta ambazo zinachochea biashara ikiwemo kilimo, viwanda na nyinginezo.
Aidha, Mheshimiwa Waziri Omar kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar amehakikishia wadau wa maendeleo kutoa mashirikiano ya moja kwa moja kwa taasisi hiyo na taasisi nyingine zenye kukuza uelewa na lengo la kuendelea kujenga uchumi wa Zanzibar.
Kwa niaba ya Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, naomba kuwahakikishia kuwa tupo tayari kuwapa kila aina ya ushirikiano International Trade Center na wadau wengine wenye program za aina hii na nyingine zinazolenga kujenga uwezo na kutoa fursa kwa wafanyabiashara wetu kuyafikia masoko makubwa zaidi nje ya nchi. Katika juhudi za utafutaji wa masoko, baadhi tunafahamu kuwa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, yani TanTrade, iliratibu majadiliano ya kibiashara ya wanunuzi kutoka nchi mbalimbali duniani ikiwemo China, Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kufungua fursa ya kuuza mazao mbalimbali ya Watanzania wakiwemo mazao ya nafaka, karafuu, mchele, mhogo, soya na bidhaa nyingine. Katika mafanikio yaliyopatikana katika majadiliano hayo ni pamoja na kupatikana kwa soko la karafuu zaidi ya tani 2000 ambazo zimeuzwa katika Falme za Kiarabu. Hatua hii ilikuwa na manufaa makubwa kwa ustawi wa biashara ya zao la karafuu kwa Zanzibar.
Naye katibu wa mradi wa Markup unaotekelezwa na ITC, ndugu Safari Fungo, amesema malengo ya mafunzo hayo ni kuongeza thamani kwa wafanyabiashara katika kuhakikisha wanalifikia soko la kimataifa kwa wakati na bidhaa zenye ubora kwa hali ya juu.
Mradi huu umejikita katika maeneo mengi, mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunajengea uwezo wafanyabiashara na SMEs katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na hapa nchini kwetu waweze kuongeza thamani katika mazao yao. Kwa hiyo ni swala la mitaji ya kuweza kununua vifaa, mambo ya packaging kwa maana vifungashio, masuala ya kukidhi mahitaji ya ubora na viwango katika masoko hayo ya nje. Lakini jambo lingine ni masuala ya upatikanaji wa masoko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, masoko ya Ulaya na duniani kwa ujumla. Sasa leo hii tunawasha hapa Zanzibar, na kikubwa ni kwamba tunajaribu kupitia ripoti ambayo imeonyesha taratibu ambazo sio za kikodi katika forodha, kwa namna gani zinaweza kusaidia au kuwa na changamoto katika biashara. Lakini pamoja na hilo ni kwamba vile vile kuna kipengele cha kuwajengea uwezo wataalamu kutoka katika sekta ya umma na binafsi ili waweze kuweza kujua masoko yepi ni mazuri na kwa namna gani wanaweza kuyapata masoko hayo. Kwa hiyo tunafurahi kuwa hapa kushirikiana na sekta binafsi na pamoja na sekta ya umma.
Akizungumza kwa niaba ya washiriki wa mafunzo hayo, ndugu Hamis Isa Mohamed amesema kuna changamoto nyingi zinazowakabili katika usafirishaji wa bidhaa zao kwenda nchi za nje, hivyo mafunzo hayo ni muhimu kwao kwani yatawasaidia kupata uelewa wa kuondokana na changamoto hizo.
Katika kuangalia mafunzo, kwa sababu moja kubwa ni kwamba Kuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili katika usafirishaji, ukiondoa zile changamoto za kikodi, lakini kuna changamoto za kisheria. Na hizi ndio ambazo zinaweza wakati mwingine zinazosababisha uzito katika kufanya biashara kwenda kupeleka nchi nyingine za nchi, hususan sheria za ndani wakati unapotaka kusafirisha, lakini na sheria za nchi ambayo unapeleka ule mzigo wako ili uweze kupokelewa vizuri. Kwa hivyo nafikiri mimi mafunzo haya ni mafunzo mazuri sana ambayo yanaweza kutupa fursa ya kuyaweka wazi na kuangalia ni jinsi gani ambavyo matatizo hayo yanaweza kutusaidia katika kutatua lile tatizo lile.